Za Kiharo.
Mambo ya one term, two term, three term. Imefika?
One time.
Msimu.
Lakini si mimi nafikiria wanasema tu one term. Si unasikia wako tu hapo kwa one term. Hiyo two term na three term sijui unatoa wapi?
Mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term.
Mimi nataka nikusaidie kudanganya Wakenya. In matters kudanganya Wakenya, Mr. President, I'm incompetent. Absolutely.
Shetani, unajua kwa hii Kenya, shetani ako na kiburi mingi sana.
Eh?
Shetani anakuuliza kama unaenda kutoa sadaka kanisani.
Eh, ako na kiburi huyo.
Sasa wewe shetani inakuhusu nini? Sawa tu, lakini tutamkemea shetani ashindwe.
Ashindwe.
Mimi sitaki niharibu hii mkutano, lakini mimi nauliza swali moja, ama niwache niharibu?
Siuliza.
Utanijibu?
Wewe inaonekana hauna swali.
Hao ambao wanaropokwa kila siku wakitaja mwanaume mwingine, asubuhi William Ruto, lunchtime William Ruto.
Lazima atajwe, ni muongo, mshenzi, mwizi.
Hata sisi, mimi nikiachana na boyfriend, msikiange nikimtaja tena, si ndio? Unaachana na mambo ya kwa sababu hapo mbele kuna wengine, mambo inaendelea.
Na unajua hii serikali ya Kasongo shida yake, kwa nini tuko kwa shimo? Advisors ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6.
Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation, na hiyo assignment I will,
Mpaka ipate kikombe cha wizi
mnanielewa?
Na I've seen it akisema he has an assignment from God to transform Kenya. That is good.
ya kuibia Wakenya.
But the same God who has given you that assignment is the same one in the Ten Commandments who says, "Thou shalt not kill." So let us not apply double standards. Huyo Mungu ni yule, hakuna mwingine, si Mungu ni moja tu. So we cannot say uko na assignment kwa Mungu ufanye hii, at the same time you are breaking the Ten Commandments.
Shetani, unajua kwa hii Kenya, shetani hapo na kiburi mingi sana.
Serikali yako ni ya
Aya, kumbe shetani yako Kenya, mimi sikujua hiyo.
There are so many Kenyans who are in my category.
Na kwanza Riggy G, wewe nasikia una force issues pale Ukambani.
Hi cousin. Hi cousin. Hi Makuzo. Hi cousin.
Uniambie kabisa ile siasa ya Kalonzo vile mwenyewe mnajua na siasa ya Wamunyoro, kuna pahali inaelewana.
Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na kazi yake kama makosa.
Sasa Mount Kenya na Wakamba wamekuwa kazi saa ngapi?
Hi cousin. Hi cousin.
Hata nyinyi tabia zenu na tabia ya huyu mtu ya Wamunyoro, kuna pahali mnaelewana.
Hi Makuzo. Hi cousin.
Niwaambie sisi na watu wa Mount Kenya, sisi ni in-laws, sisi ni agonua.
Hi cousin. Hi cousin.
Utaitaje mwenzako wa Mount Kenya kazi?
Sasa Hasla, hapo utafanya aje na mambo vile imechemka?
Unganisha watu wote, mandugu, macousins, majirani, maadui wote, as the leader of this nation. Niwaunganishe watu wawe ni watu wa taifa moja.
Waue,
Jamaa, tangu nizaliwe, Riggy G, mtoto ya mwangu, sijaona mtu muongo kama yule mtu.
waibie, wapige, wanyamaze.
Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia.
So kila mtu pahali alipo, fungua macho.
Sawa, wacha tupate maoni ya Wakenya kidogo. Kwanza tuanzie pale Bomet.
You will permit me to speak in English because I claim proficiency in English language. My name is Aaron Ngeno, alias Aruna. I emanate from Chesoen Ward.
Tunashukuru wewe umeelewa Kiingereza sana, lakini samahani, kipindi ni cha Kiswahili. Kwa hiyo tunakuomba ujaribu, hata kama utachanganya na Kiingereza, Kiswahili kiwe kingi, kwa sababu kipindi ni cha Kiswahili. Asante.
Shukran ni sufufu pilpelele. Naam. Nimesema jina langu mie naitwa Ngeno Haron alias Aruna. Natoka wadi ya Chesoen. Nikitaja chapo tu kwa muktasari, manake muda inazidi kuyoyoma na kutupa kisoko mno.
Swali ni kazi ya rais unaionaje?
Is performing perfunctorily nice.
Na unasema ni kwa sababu ya broad-based government, si ndio?
And that is a clear empirical evidence.
And only obscurantists may deny that fact.
Kwa hivyo unamwambia namna gani?
Continue doing, don't be intimidated or chaperoned by cartels and goons.
Endelea kuiba.
Because of the interest of time, I beg to recapitulate my sentiments.
Makala ya Mchecheto.
Sisi Cheche za Kiharo FM.